Toka jijini Moscow nchini Urusi, Urusi imethibitisha kwamba itahusika na ujenzi wa bomba la mafuta huko Jamhuri ya Kongo, ambapo sasa bomba hilo la mafuta litatoka huko magharibi katika bandari ya Pointe Noire, ambayo itatoka sasa hapo Pointe Noire mpaka katika mji mkuu wa Brazzaville. Kumbuka hii ni Kongo ambayo ina makao yake makuu Brazzaville, sio ile ambayo Kongo Kinshasa. Sasa Moscow inasema kwamba mradi huo ambao wataujenga, taarifa zinasema kwamba wataudhibiti ama utakuwa chini yao kwa zaidi ya asilimia 90, ambapo sasa wao pia ndio watahusika na ujenzi, lakini watahusika na kutoa fedha, vifaa pamoja na wafanyakazi ambao watahusika na ujenzi wa bomba hilo la mafuta, lakini pia pamoja na mafuta ambayo bila shaka yatakuwa yanatokea huko nchini Urusi, ambao wao ndio wataamua wajaze kwa kiasi gani hayo mafuta na muda gani katika paipu hiyo. Yani kwa kiasi kikubwa wao ndio ambao watakuwa wanahusika na ujenzi huo wa bomba hilo kwa asili na utekelezaji wa kila kitu, yani wa bomba hilo kwa asilimia zaidi ya 90, ambapo sasa pia inasemekana kwamba Jamhuri ya Kongo inategemewa kuweza kuifaidisha Urusi kwa kuweza kuipa ahueni ya baadhi ya vitu katika uingizaji labda wa kodi na nini, hivyo ndio inategemewa kwamba Urusi itanufaika hivyo, lakini ni ushirikiano baina ya Jamhuri ya Kongo pamoja na Urusi, ambapo Urusi kwa sasa hivi imekuwa ikizidisha katika kujaribu kuweza kutafuta marafiki wengine hasa barani Afrika pamoja na maeneo mengine, mara baada ya kuwa kwamba nchi nyingi za magharibi pamoja na Marekani zikiwa zimejitenga na nchi ya Urusi tangia pale ambapo vita vya Ukraine ambavyo vilianza Februari mwaka 2022.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.